Naitwa Romanus Mapunda, ni mgombea wa ubunge jimbo la Ubungo kupitia chama cha Wananchi CUF. Kitu kikubwa ambacho kimenisukuma sana niweze kuchukua fomu na kugombea ubunge jimbo la Ubungo, nina vipaumbele vingi sana, lakini kwa leo nitaweza kuzungumza vichache. Jambo la kwanza, wote tunafahamu jimbo la Ubungo, mbunge wa pale ambaye ameshamaliza muda wake ni Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni waziri, lakini lile jimbo tunafahamu kabisa hajaweza kulitendea haki, lina kero nyingi, changamoto nyingi sana ambazo hazijaweza kuzitendea haki. Pia kihistoria tunafahamu jimbo la Ubungo ni la opposition. Tumewahi kushika misimu isiyopungua miwili sisi kama wapinzani. Mheshimiwa John Mnyika amewahi kuwa mbunge jimbo la Ubungo, lakini pia Mheshimiwa Saidi Kubenea amewahi kuwa mbunge jimbo hilo la Ubungo. Hawa watu wawili wa upande wa upinzani wamefanya maendeleo makubwa sana ambayo yanaonekana kwa macho kabisa na hata wananchi wenyewe wanayafahamu. Lakini la pili, huyu mbunge ambaye kamaliza hivi sasa Mheshimiwa Kitila Mkumbo, kama nilivyozungumza awali kwamba jimbo la Ubungo hajalifanyia haki hata kidogo, ingawa yeye alikuwa ni mheshimiwa waziri. Nitatoa mifano. Hii mifano ni hai na nafikiri wana Ubungo wote wanaelewa. Tukianza na kata ya Makuburi. Kata ya Makuburi kijiografia iko ndani ya jimbo la Ubungo, lakini kata ya Makuburi kwa miaka yote hiyo ambaye Mheshimiwa Kitila Mkumbo alikuwa mbunge pale na amekuwa waziri katika taifa hili, ameshindwa kujenga hata soko. Wakazi wa Makuburi wanaenda mbali sana, wengine wanaenda mpaka kata Manzese kule kwenda kufata mahitaji ya kijamii kwa maana ya huduma za kimasoko. Kwa hiyo mimi kama mgombea wa ubunge jimbo la Ubungo nimeshazungumza wazi na leo narudia, kama wana Ubungo watanipa ridhaa hiyo ya mimi kuwa mbunge wa jimbo la Ubungo, nitahakikisha na wajengea soko katika eneo hilo la Makuburi. Lakini tukiachana na hapo, tunafika Manzese. Sisi wote tunajua jiografia ya Manzese ni kata ambayo imedevelop sana, lakini huyo mbunge wa jimbo la Ubungo ameshindwa kabisa kuangalia namna ya kuweza kutatua changamoto zinazowakabili watu wa Manzese. Kwa mfano, ukifika soko la Manzese pale soko kuu la Manzese, miundombinu imekuwa ni mibovu sana, lakini hata kata yenyewe tu ya Manzese kwa ujumla unakuta kuna mitaro ya maji machafu inatiririsha 24 hours. Sasa kama mbunge, na kati yeye anajua kabisa ana mfuko wa jimbo ambao anaupokea kila baada ya miezi kadhaa, lakini pia yeye kama ni voice of voiceless upande wa wananchi ameshindwa kuwakilisha hizo kero kuwakilisha hizo kero bungeni ili bunge iweze kutenga bajeti kwa ajili ya kufanya infrastructure katika maeneo haya ya Manzese ambayo nimeweza kuyazungumza. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya sababu ambayo imeweza kunisukuma zaidi mimi nichukue fomu ili niweze nikawasemee wana Manzese kupitia jimbo la Ubungo. Pale tutahakikisha tunajenga mitaro ya kisasa, ile issue au zile adha za utiririshaji maji taka hadharani kwenye makazi ya watu na mifereji, kukosekana kwa mifereji katika hiyo kata Manzese itakwenda kufutika kabisa. Tumemuona juzi Kitila Mkumbo anapita baadhi ya maeneo mbalimbali pale Manzese, anawaahidi atakwenda kujenga mitaro, mifereji na kuboresha maeneo ya soko pamoja na shule za msingi na sekondari. Amekuwa mbunge miaka 5, amekuwa waziri katika nchi hii kwa kupitia jimbo la Ubungo. Ameshindwa kufanya hayo, hivi leo ndo anaomba tena kura afu aende akatatue hizo kero ambazo anazizungumza leo. Ina maana kwa muda huo wa miaka 5 hakuziona. Kwa hiyo tunaweza tukaona kabisa kwamba huyu mheshimiwa ameshindwa kabisa, au tuseme Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kabisa kumsimamia mbunge wao ili aende akatatue kero za wananchi mbalimbali ambazo zinawakabili katika kata mbalimbali zinazounda jimbo la Ubungo. Toka viwandani katika hayo maeneo inayo ndani ya jimbo la Ubungo imekuwa ni kero kubwa sana kwa upande wa wananchi. Hivyo wananchi wa jimbo la Ubungo endapo wakilizia na wakinichagua kuwa mbunge, kama nilivyozungumza mwanzo, Hizo kero zote nitakwenda kuzifuta. Nitamuita huyo mwekezaji wa kiwanda pamoja na maafisa wa afya wa manispaa, tutakaa kwa pamoja kuangalia njia thabiti kabisa kuweza kuhakikisha huyu mwekezaji wa kiwanda asiathiri afya za wananchi na wananchi wasiathiri uwekezaji wa huyu mfanyabiashara. Lakini mbunge ambaye anamaliza muda wake kama nilivyosema, yeye anapeperusha tu bendera barabarani, ameshindwa hata kufanya action hiyo ya kumtafuta mwekezaji, kwa sababu pale kuna advantage za mwekezaji na kuna disadvantage za wananchi, sawa sawa. Sasa mimi kama kiongozi wao nitakuwa nakaa katikati, nitamwita mwekezaji pamoja na wataalamu wa afya kuhakikisha tunatengeneza mazingira rafiki, kwa maana ya hiyo kuwatengenezea mitaa, na hiyo kwa kufanya hiyo, naamini tutakuwa tumeondokana kabisa na hiyo adha ya hizo kero ambazo zinawakumba wananchi katika maeneo haya.